Okay.
All the stars.
Kuna kitu najihisi vizuri sana. Najisikia poa, najisikia vizuri, najisikia nguvu. Pale napokuwa mbele ya kamera kama hivi, kwa ajili ya kubwatuka, kwa ajili ya kufunguka, kwa ajili ya oh my God, kwa ajili ya kuwasilisha ujumbe. Nina habari njema. Nina habari njema kwa wakazi wote wa Boise, Idaho. Bana, ukiwa na matatizo ya kifo. Tena hii useme bwana nakosea Kiswahili. No, sijakosea Kiswahili. Nasemaje? Ukiwa na matatizo ya kifo, unasumbuliwa sumbuliwa na kifo, kifo inakunyemelea sana, hatimaye dawa imepatikana. Kuna pasta ambayo yupo South Africa anafufua watu. Yule pasta anafufua watu. Amemfufua kijana mzuri ambaye alikuwa amekufa Friday na Sunday akafufuliwa. Bana, so ukiwa na matatizo yote ile unajisikia kwamba bana nataka kufa, naelekea kufa, nishakufa. Bana, usisite, we nenda. Hata kama umekufa nenda, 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 nenda South Africa. Kama huko ndo South Africa, kama ndo huko ndo South Africa, au kama hapa ulipo ndo South Africa, haya utajijua, pana ndege, nenda South Africa. Utafufuliwa. Wamekuwa na propaganda saizi ambayo wanamsii kwamba sio kumsii, kama ni kumlazimisha sijui, kwamba amfufue Mandela, Nelson Mandela. Tunasubiria. Maana mimi najua saizi hata mifupa ya Nelson Mandela tayari imeshaoza na kuoza. So sijui kama ndo ataikusanya, sijui kama ndo atafanya kwamba natumbe mtu kwa mfano wetu, ile ambayo inasemekana katika Biblia kwamba bana akakusanya udongo. Kwa maana saizi najua baadhi ya vitu ambavyo Nelson Mandela alikuwa navyo kwenye mwili wake tayari vimeshakuwa udongo. So kutoka kwenye udongo hadi kuviweka kwenye mwili kama hii yeah, it's not a joke, it's not a joke. Lakini nina imani kwamba yule pasta yule atamfufua Nelson Mandela. Unajua bana, dunia hii, dunia hii ningetamani kwamba Mungu aniongezee kidogo tena kwa miaka, japo hata miaka 100 nyingine, kwa sababu mimi na imani kwamba nitaishi miaka 100. So angeniongezea miaka nyingine 100 ikuwe 200, halafu nione matukio jinsi yanavyoenda. Ikifika 199 namwambia tena niongezee nyingine 100, niendelee kuona tu matukio jinsi itakavyokuwa inaenda katika dunia hii ya sasa. Yaani kila kukicha mambo yanazidi kuchanganya. Tuko bado mwaili, tuko bado kwa hili lingine linajitokeza, unajikuta watu mlikuwa huku, hey, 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 unasikia sauti nyuma, hey, unageuka, unaangalia, unakuja tena kusikia sauti nyingine ndogo tena, I say. Yaani mnakuwa mnatufanya tujikute kwamba tunashindwa kubakia kwenye mwelekeo. Kila wakati ukisikia sauti huku unaangalia huku, unaangalia huku. Dunia hii kama ndio raha yake. Kwa hiyo ndio hivyo, nishakwambia kwamba bana, hebu tuangalie kwanza hii video kwanza ya huyu jamaa ambaye amefufuliwa huyu. Eh?
Man of is commanding life. Rise up! And to rise up! Rising up! Hey! Rising! Hey! Rising up! Hey! Jesus!
Hey!
Jesus!
Hey! What is this? What is this?
Oh my!
Dunia. Oh! Yaani ni kama yule mtu alikuwa amekufa, si ndio amekufa? Oh!
Rising up!
Hey!
Jesus! Jesus!
Yaani saizi hata ukikuwa na dalili za kutaka kufa, Ukikuwa na dalili za kutaka kufa ndugu yangu, kama unahisi kwamba nauli ya South Africa imekushinda, unaweza ukaikai tu pale ukalalamika tu. Yaani ukigeuka tu hivyo kifo kwisha jeuri, mbio. Yaani kifo inakimbia ise. Ay. So boys bana, mambo pia yanazidi kuwa mazuri pia huko. Na matukio pia yanazidi kuendelea. Huku tukiendelea kuangalia mambo ya pasta kule, tulikuwa na mambo yetu pia ambayo huku tulikuwa tunayo huku. Unajua bana, kesi ya ubakaji ya hao vijana ambao wapo bado hadi saizi gerezani, imekuwa kila siku ikibadilika, inakuwa kila siku inatuletea sura mpya, mpaka watu tunakuwa tulio comment jana sio ambayo tutaya comment leo, na tutakayo ya comment kesho sio ambayo tutaya comment kesho kutwa. Huku pia watu wengi sana wakiendelea kutusii, haswaswa mimi, familia yangu na watu wote wa karibu. Hii tena nataka niwaambie ni kwamba maana mimi sifanyi haya yote eti kwa sababu eti familia yangu inanisupport. No. Nobody in my family support what I'm doing. Nobody. Tena ninaposema nobody, I mean it. Hakuna anayenisupport katika ile ninalofanya. Kwa sababu wote maoni yao ni moja. Hadi kuna wengine ambao wameenda mbali sana. Kwamba bana tutaishia kama majirani vile. Yaani imagine, yani ndugu yako karibu kabisa anakuambia bana tutaishia kama majirani vile, tutakuwa tunasalimiana tu. Hey, Elvis jambo, jambo. Ndugu yako karibu. Okay, lakini yote nimekuwa nikiyapokea pale mnaponiambia kwamba ati bana niachane na vitu kama hivi, vitaniletea matatizo katika familia, vitaniletea nini. Kabla ya vitu hivi havijaniletea matatizo katika familia, nataka kidogo niongee haya. Nilipotangaza kwamba nataka kuwaleteni habari za Boise, maisha ya Boise, wakaaji wa Boise, huku tukiwa na lengo la kutaka kuelimishana hivi kwamba tuendelee kunyooshana njia. Sikumaanisha kwamba bana nitakuwa naikaa kwenye mic kama hivi huku nikisema bana da, leo jua imetoka saa 1 za asubuhi, jua ile. Au sikumaanisha kwamba bana mwaka huu snow kabisa, naona snow ni ndogo. Au sikumaanisha kwamba bana da, leo traffic ni nyingi jamani, tembezeni pole pole. No, sikumaanisha hayo yote. Kama mulinielewa hivyo, basi you all are wrong. Mpo wrong sana. Yaani mpo wrong. Nilipoikaa chini nikasema kwamba bana, this is the time ku make boys yetu kwenye right way, kwenye njia inayonyooka. Nilikuwa namaanisha kwamba, tena nasemaje? Nilikuwa namaanisha kwamba tutakuwa tukigusia baadhi ya vitu ambavyo vinatusumbua katika jamii. Katika jamii yetu vinatusumbua, mwisho wa siku vinataka kuja, vinatuaibisha, vinatuletea suto. Ndio vitu ambavyo nitakuwa nagusa. And that's why I'm here. Kwa hiyo this is the time, na tena nataka niwaambieni. This is the time ya kujua wale ambao ni mashabiki kweli ambao wanampenda Boss Elvis anapokuwa kwenye mic kama hivi, na wale ambao ni maadui. Ninapata hata view moja tu ya hii video. View moja tu. Alafu na ukasupport. You are my man. You are my girl. You are my woman. My sister, my brother. So, tunarudi kwenye point hii. Unajua kesi hii bado ipo mahakamani, na unajua kesi inapokuwa bado ipo mahakamani, mnatulia kwanza. Katika kutulia ni katika hali ya kuangalia kwanza, japo labda hata jaji ataamueje, kwa sababu jaji ndio mwenye sheria zake. You know? Lakini pia kumekuwa na maoni fulani fulani ambayo I think ni heshima kuigusia kidogo kwa sababu ya kuweka vitu kidogo sawa. Josh Sien kama ndo Sien majina mengine bana, Mr. Josh, alafu huyu hapa ni ndugu yangu kabisa huyu hapa. Kuna siku moja hivi hapa majuzi juzi alipost, "It's not about rape. The United States government's plan is to depopulate the black youth. They are making sure that every young black man and woman has a bad record, so that way We don't have to work in the justice system or anything involving the government. It is a genocide. Akaweka nani mabango, alafu akaweka genocide na akaweka ma emoji zake pale kidogo za matusi whatever. Lakini ngoja kidogo ni tafsiri kwa wale ambao kidogo ndo it's not about rape, sio kuhusiana na rape. The United States government plan is to depopulate the black youth. Serikali ya Marekani, mpango wa serikali ya Marekani ni kuhakikisha kwamba inapunguza idadi ya vijana wa Kiafrika au vijana weusi. Depopulate ni population kubwa, depopulate ni kuipunguza ile population, mnaipopulate, depopulate. So kwa hiyo ndo maoni yake hii. They are making sure that every young black man and woman has a bad record so that way we don't have to work in the justice system. Wanahakikisha kwamba vijana wote wa Kiafrika, weusi, anaposema woman, wanawake pamoja na wanaume wote, kwamba wanakuwa na rekodi mbaya, kwamba kwenye social security pale unakuwa na rekodi hata japo hata mbaya, ili mradi usije kufanya kazi kwenye vyombo vya kutetea haki, justice system, vyombo vya kutetea haki, kwa mfano japata mahakamani, kukuja pata polisi, ni vitu kama hivyo. Yani kuhakikisha kwamba bana kule kote hakuna weusi, hakuna mweusi yeyote yule ambaye ametoka Afrika. Black, tunaposema black, asili ya black ni watu ambao tumetoka Afrika. So anaposema black maana yake ndio hivyo, watu ambao tumetoka Afrika. So or anything involving the government, au chochote kile kinachohusiana na government. Unajua hata sisi tunazokuja, unaweza ukajikuta ukapata nani mafanikio ya kuja kuwa tujapata nani ya governor na mavyeo mbalimbali sana. So endapo ukijihusisha na siasa unaweza kufikia japata kupata hiyo nafasi. So ile anachokisema hapa ni kwamba au chochote kile, yani kwamba kupitia hivyo wanakuwa wanatuletea makesi ya sio kuhusiana na rape. Yani ni wanaweka kizingizio cha rape pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sisi tunapata makesi ambayo itatupelekea tupate matatizo kama haya. Alafu akamalizia na neno kubwa sana, akasema it is a genocide. It is a genocide. Katika maana kwamba genocide inakuwa ni tafsiri yake nzuri tu ni kwamba kuua taifa fulani, labda watu fulani wengi sana kwa chuki fulani ambayo labda mlipandikiza mkiwa na lengo la kutaka kuhakikisha kutokomeza kabisa hiyo taifa nzima. Ndio labda ukifananisha hivi vitu viliwahi kutokea nani ya Rwanda na sehemu mbalimbali pia vimeshawahi kutokea genocide. Genocide ishawahi kutokea sehemu mbalimbali sana katika dunia hii. Unajikuta taifa kubwa sana limepoteza maisha kwa sababu ya chuki binafsi, vitu kama hivyo. So yeye huu mtazamo yeye aliiona. I wish kwamba siku moja ni tumuite kwenye kipindi aongee kidogo yeye alipataje hizi habari za genocide, kwamba bana, mpango wa government ya Marekani inataka kutufanyia genocide, kwamba kwa sababu tunataka tukue macho, unajua? Tunataka tukue macho kweli. Kama kuna genocide kidogo ambayo inataka kuja kutokea, maana yake hata na mimi pia nita hey. So I wish kwamba nimuone tuongee mawili matatu. Lakini pia kwa kuachia mbali hivyo, kuna propaganda kwa chini chini ambayo imeendelea, tofauti hata na familia yangu. Kuna propaganda kwa chini chini ambayo imeendelea ya kutumute sisi ambao tumekuwa tukijaribu japo hata kuongelea hizi kesi kwa lengo la kutaka kuelimisha jamii. Wamekuwa wakituletea vitu kwamba bana, tuna mpango wa kuwashtaki ninyi ambao mnaendelea kujihusisha na kesi kama hizi, kwa sababu mnataka kutuzalilishia jamii yetu, mnataka kutuletea sifa mbaya, yani duniani watu waelewe kwamba maana tuna sifa mbaya. Kwa hiyo kwa tafsiri tu haraka haraka ni kwamba haya mabaya yote ambayo yanazidi kufanyika, sisi tunatakiwa tufunge mdomo tu, unashona, yani unatakiwa ushone mdomo. So pamoja na hivyo pia kumekuwa na habari za chini chini, zote hizi ni za chini chini, kwamba bana tutashtaki vyombo vya habari ambavyo pia vimekuwa vikiendelea kusambaza kesi za hawa watoto, vitu kama hivyo nini.
Kwa hiyo yote na yote, yani wanaposema vyombo vya habari vikubwa vikubwa ni kama vile hapa kuna KTVB nini, wote walihusika kwa ajili ya kutoa habari kama hizi. Yote na yote yanazidi kutufanya oh, okay, ngoja tuangalie judge mwisho siku atamweje. Lakini huku tukiwa kwenye hali kama hiyo, majuzi juzi hapa bana, nilishtuka tena. Kama kawaida mimi ninapokuwa nashtuka bana, Idaho Statesman, whatever it is, Idaho Statesman. Yeah, walikuja tena kuposti hapa, ilikuwa ni Wednesday. Yeah, Wednesday tu ya kabisa hapa majuzi tu wiki hii. Saa 3:55 za asubuhi. Wakatupostia hivi. Hii hapa ndo the worst part. Wakatupostia hivi. The victim reportedly said she felt like if she told them to stop, she was afraid they would kill her. Wow. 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 Interesting. Ninaposema kwamba kesi ipo mahakamani, hapa nimekusomea tu ni makomenti za watu ambao wameendelea kuonesha kidogo wana nani, mpaka saizi sitaki kutoa comment yoyote ile. Ila I hope kwamba tutakapokuja kuwashtaki pia na watu, tutakapoenda kuwasue, tutaendelea kuambia kwa nini hao wanaendelea kuposti vitu vya namna hii. Unajua hapa ndo napotaka kutuzungumzia. Me, I don't know why people wanataka kuni blame. I don't know you guys kwa nini mnataka kuni blame mimi for what I'm doing. You know? Hamtaki tugusie mabaya ya jamii yetu. Kwa hiyo tuendelee kufanyia nafanya mabaya kwa chini chini kwa chini chini. Hamjui kwamba bana hili ninalofanya hapa litatusaidia sana. Wangapi wanaungana na mimi kwamba hili litatusaidia sana? Oh, katika tafsiri ni kwamba hapa wamesema hivi: the victim reportedly, yule anaituhumu, yes. Kuna mtuhumiwa na kuna mtuhumu. Yule anaituhumu anasema kwamba alihisi kwamba endapo angewaambia kustop kile walichokuwa wanafanya, aliogopa kwamba labda wangemuua. Shasema kwamba kesi hii ipo mahakamani, kwa hiyo no comment about it. Lakini ndio hivyo, ambalo nataka nimalizie kwenye point hii ni kuhusiana na kesi ambayo hapa majuzi juzi pia imejitokeza. Najua sote tuna maumivu. Najua sote tuna maumivu katika hili swala na tunaumia kweli pale tunapojikuta kwamba tuna vijana wetu ambao wapo magerezani, wamefungwa katika kesi tofauti tofauti. Lakini katika wakati huu mgumu, chonde chonde ndugu zangu, tuwe na subira inayozidi ya kawaida. Yaani ninaposema kwamba tuwe na subira inayozidi ya kawaida, I mean it. Yeah, unapoenda mahakamani kidogo wakati mwingine waga inakuweko very very crazy there. I mean, people unaweza ukahisi kwamba labda sasa mbona ndugu yangu hajamtoa nini vitu kama hivyo, you know? Lakini ngoja nisimumunye mumunye maneno. Nisipapase papase papase papase. Kuna tukio ambalo lilitokea bana la jamaa fulani ambaye nimemhifadhi jina. Baada ya kufika mahakamani, kama walikuwa wamemlipa lawyer whatever, kwa kuhisi kwamba lawyer ndo atamtoa ndugu yao mahakama nani jela kwa kesi labda ambayo ndugu yao nayo. Mambo yalipoenda tofauti, jazba zikampanda, akamrukia lawyer mahakamani kwenye koti. Piga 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 piga. Hey, hey. Shika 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 shika. Tuliza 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 tuliza. Hata unapoisikia tu habari unaisikiaje? Wewe unanisikiliza pale, unaposikia tu habari unaisikiaje? Si unashtuka? Yeah, akampiga lawyer mahakamani. Lawyer ni mwanasheria. Lawyer maana yake mwanasheria. Akampiga mahakamani. I say, shtuka unajiuliza, wow. Ile nguvu uliitoa wapi?
Yaani ukiangalia pembeni pale kuna maaskari, yani mapolisi wako pale. Ukiangalia mbele unamuona judge. Ukiangalia wasaidizi wa judge wako pale. Ukiangalia staff nzima kabisa ya maloya wapo hapo, ya wanasheria wapo pale. Huku nyuma pia ukiangalia unajikuta kuna watu wengi sana wako pale wanasubiria waangalie jinsi mambo yanavyoenda. Unapataje nguvu ya kusimama kwenye kiti na kumsogelea lawyer in front? Ki ki ki. Uf. Ndio matukio ambayo yanazidi kutokea boys haya, ambayo tunatakiwa tusiongee, tunataka tufunge kinywa tusiseme, kwa sababu ya kuaibisha jamii yetu ya boys. Yaani haya ndio vitu ambavyo vinazidi kutokea ambavyo sisi tunataka tufunge kinywa. Funga Elvis, hayakuhusu. Haya mambo hayakuhusu. Mambo ya mafamilia, utakuja kugombanisha mafamilia ya watu. Kweli? Kweli kama mnaenda kupiga lawyer mahakamani, maana yake mimi kweli mtakuja kunirukia tu. Ya kiki kiki kiki. Na kwa saizi kwa sababu sina support na ndugu zangu, sina support yote ile na familia yangu, na mama yangu, na baba yangu, na nani, na nani, yani hakuna ananisupport kwa kile ninachokifanya saizi. I hope kwamba natakiwa nitafute mabodyguard kama Diamond saizi. Natakiwa nitafute mabodyguard kama Diamond. Na vile vile natakiwa nilikuwa naenda gym kila siku sasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bana muscle kidogo zinatulia, zinakaa vizuri kama vile yani kwa sababu saizi nahisi kwamba muda wote ule ngumi laki Elvis. Bana, yote ambayo nahisi kwamba naweza nikaya comment ya hapa tu, nahisi kwamba hata na wewe pia unajihisi kwamba yes, you should say that. Jamii yetu tunaenda wapi? Jamii yetu ya boys tunaenda wapi? Kwa hiyo tusubirie judgment ya judge. Alafu ndo tena tutakuja kuweka hizi mada chini, tuanze kuzicomment moja baada ya nyingine. Yeah. Ikumbuka kwenye mic ni Boss Elvis, the president of upcoming star Mwenejiba aka Loba HM Shiba Goto Kabutindi Opata a a a o o o o Mrega wa asili. Ni host wako ambaye anaendelea kukufanyia vitu vizuri sana.